Aisha,
Mm.
kuanzia sasa mimi na wewe tushakuwa wapenzi, na naamini kwamba mipango yetu ya maisha inatakiwa ianzie hapa. Najua kabisa mimi ni mwendesha bodaboda, na ile bodaboda tayari mimi nishamaliza mkataba, nimempa kijana anaendesha, na mimi nishachukua nyingine.
Mm.
Kwa hiyo natumaini baada ya miezi 2 hapa mimi nitamaliza, tutakuwa na bodaboda mbili. Ratiba zangu zote kwamba kazi ya bodaboda mimi niachane nayo, ili tutafute biashara nyingine ya kufanya mimi na wewe, aidha tufungue duka au tufanye biashara yoyote ambayo ni nzuri zaidi kuliko ya bodaboda. Mke wangu,
Mm.
najitahidi kadiri ya uwezo wangu, sitaki nipoteze nafasi, kwa sababu nikikuangalia nafarijika. Wanasema kuratul aini, tulizo la moyo, kuratul kalbi, tulizo la jicho. We mtoto, kiukweli unanikosha sana moyo wangu. Nafanya kila njia ili mradi ufarijike, nifarijike kwenye maisha, tuenjoy, sababu hivi vitu ndio nilivyokuwa navihitaji kwenye maisha yangu. Nahitaji mwanamke mnene na kweli nimempata, kwa hiyo siwezi kuipoteza hii nafasi. Na mimi nahitaji kwamba ufarijike kila ukikaa, ujue kwamba na mwanaume shababi kama unavyoniona. Sitaki kesho na kesho kutwa mwili wako ukapungua, nikaonekana mzembe. Ndio penda sana Aisha.
Penda pia. Ndio maana nakupenda sana kwa sababu una maono mengi, yani unajua kutafuta, yani uko vizuri. Tukiwa mimi nawe tutapanga mipango mingi.
Wow, nipe mengine, sijatosheka bado eh? Yapi mazuri kuliko hayo? Nashukuru, nashukuru sana. Ah, kiukweli wewe ni pipi, wewe ni peremende na wewe ni tende, njoo huku uko sende. Wallahi wewe mwana nakupenda. Ah,
Nakupenda.
basi neno nimefarijika sana kusikia hivyo.
Nakupenda sana, siko tayari kukupoteza.
Wow, jamani, ile ya mwanzo umelala kama ya kunipa majibu.
Mm. Mm.
Sasa hivi natakiwa ulale kifuani kwangu kama ni mke. Kwa hiyo karibu kwenye kifua changu. Wow. Ah, halwa mwana za ulikuwa ni weye siku zose akali nikubama na kuangaikia, lakini nirudi nikupata. Oh, nosau gose gakalini tabika yumwanayo zayani naye kwagiza fito vasong'oke. Oh, gwe mwana uze kuno tudawale mwana. Ah.
Umesema?
Umesemaje? Nakuja sasa hivi. Kwani shemeji umemfanyaje huyu?
Mimi mwenyewe sijui chochote hapa shemeji yangu. Nimemkuta tu kalala hapa.
Umekuja na pikipiki au umesimama tu unamwangalia mtu hapa mgonjwa?
Ndio shemeji yangu iko pale.
Akalete, fanya haraka tumpeleke hospitali.
Mwinue, mwinue kwa shemeji yangu, mwinue.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe.
Ah, madevu, nakuona sasa hivi umepoa nini? Watu sasa hivi mazingira fresh. Ushasopoka nini watiatia huruma. Tunakwambia mdogo wetu acha na mademu. Eh? Sasa angalia sasa hivi wenzako sasa hivi tumechili uhakika. Bosi tayari keshajielewa. Hapa sasa hivi nataka nikamchukue wifi yako nitulie. Sitetee huruma. Sema nini kwa kuonea huruma? Shika hata jelo ili hapo kanywe maji. Ah, jelo yenyewe kumbe 400 hii inakufaa hii.
Mdogo wangu asante sana. Nashukuru. Ila punguzeni dharau basi. Sasa hata kama ndo unanipa mimi mwanangu unanisaidia ndo niite mimi mdogo wako. Sasa mimi naye mkubwa nani?
Yaani kama huna hela wewe utabaki kwa mdogo tu. Yaani hiyo midevu yako yenyewe haina thamani.
We wacha wacha. We wacha wacha. We wacha wacha. Ah! Nimemkumbuka Madevu, ana swaga nzuri, anasemaga nyimbo za nyumbani. Wapi Morogoro, twende. Lete songi. Aha, ngende ngabaye lwangu luderega. Ngende ngabaye lwangu luderega. Haya mama, haya bihi wamtam, haya mama, haya ahi wa. Ngende ngabaye lwangu luderega, lwamtamta. Abaye lwangu luderega, lwam. Haya mama, haya ahi lwamta. Haya mama, haya ahi. Ah! Madevu uko wapi? Yani hapa ningewasongili hapa. Ne nakwimba Madevu kakwidikira. Angemba Madevu nakwidikira. We ilikuwa balaa. Oya huyu eh! We kimbaumbau. We kimbaumbau. Ah, huyu mwanamke angejua leo mafulani leo kuwa nayo. Sinywagi pombe lakini leo ni kama nionje kidogo. Tunakulabia kidogo kidogo. Aya. Kimbaumbau.
Hapa uliponisaidia bado. Yaani nilikuwa nahitaji kabibu nipe mchongo mwanangu nisukume sukume hata watu watatu sio mbaya.
Ah, mchongo, oya, mchongo kukupa wewe mwenyewe yani tatizo wewe. Oya, naweza nikakupa mchongo hapa ukajilesi na mademu. Oya, mchongo wangu yani siwazi kukupa. Humu kuna mafuta humu kama yote. Na hapa sasa hivi nilikuja kijiweni hapa kuchili. Mida mida hapa nimfuate wifi yako. Sasa cha kufanya kama unataka mchongo wangu, nifuatie kwanza wifi yako uniletee mageto. Mimi nataka nitangulie mageto, baada hapo endelee na kazi. Sasa je, utamleta wifi yako nikupe mchongo? Mimi nitangulie geto kule.
Yaani kuhusu hilo hakuna shida. Ila mwanangu kweli unaweza kuniambia mimi yani nimfuate wifi yako. Hivi kweli mwanangu mimi kwa hiyo mimi wapi?
Sasa mjomba, huna hela tena unataka upinge tena.
Ai mwana kwake ndile kwani migulu vasongo kafu ngakwima bai kane chida ndali mwana yo. Ngakwima migulu emea sikindike. Imwana konga ikira kwani hiyo. We kimbaumbau. Alo kia Mungu mwangalugo umemwona wang'wano mkane migulu. Wako nsumbua nenzala yako hata nemifuraha yangu. Twende. Ah, ngende ngabayero angulu derega. Ah, ngende ngabayero angu mama gwi. Ah, aya aha aya oho. Oya wanangu wa mchibwalo mosi mouli kambe.
Ajo songe ja ukae yo anango mchibwalo. Songe ja ukweli. Wewe chimbaumbau. Imwana kwa gendele kwane. Imegulu nga. Aba. Alo mwana wa kia Mungu mwangalugo meangoya ayo. Nomkane migulu. Ayo mene choni. Kwa gendele kwani? Oh. Imegulu kaa fito. Faso. Mama, imwanayo. Akia Mungu naye mwangalugo mene nomgana lelo. Oya, neno mgana ayo. Ba. Hatilazeka kangone manyadi. Hautani mnwereda ngoa ngoya amboni changanyikiwa. Kweli ngoja. Ila yola kaza. Mame.
Sasa si wifi yako, unataka mchongo utaki?
Kweli maana pale tunaanza kunidhalilisha kabisa. Na mimi nataka mchongo ila sasa mwanangu da sio poa.
Sasa shemeji si ndio wifi yako tu.
Basi poa, haina noma.
Kwa hiyo ndio hivyo, wewe niletee pale wifi yako fresh, mchongo huu hapa na mafuta yapo kama yote.
Mimi nimeshakubali ndugu yangu, sina usemi mwingine. Hapo cha msingi nielekeze alipo basi.
Sema nini? Alipo nakuelekeza maeneo ya Mbuyuni hapo.
Na habari.
Alafu nikimaliza show nini nitakupigia uje umrudishe.
Mimi nimekuelewa, ila mwanangu kwenye maisha kumbuka kwamba mimi naweza nikakosa leo, wewe umepata. Alafu kesho utakosa wewe, mimi nitakuwa msaada kwako.
Ndio maana nimekupa mjomba, au nimekukazia?
Haujanikazia sema mwanangu unaniponda sana, maisha yako hivyo.
Ndio hivyo, ili kesho jirekebishe. Kwa hiyo utakuja naye wifi yako Mageto kule, mimi natangulia. Mageto napafahamu.
Baridi mwanangu.
Baridi. Mchongo huu hapa, mafuta kama yote hapa. Unasikia?
Mimi nimesikia.
Aje kama alivyo.
Kwani mjomba hapa nguulize swali. Wewe hujawahi kumpa mtu dei wake?
Mjomba mimi naelewa, au mnaweza ukaeka lita moja, mafuta 20,000 mjomba, mwenyewe napiga kazi siku mbili.
Basi sawa, mimi nitarudisha kama ilivyo. Nani kama nilivyoichukua nitarudisha hivyo hivyo.
Baridi, mimi natangulia Mageto kule.
Poa poa.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali.
Haki ya Mungu leo ndio. Angoya konongera kwala vile kwane. Sinenge kambwa. Hebo. Use. Madevu uli kwani ngaisonge ndi kalumandi. Ndi kalumandi kanegera mwanzo ndi kalumandi. Ndi kalumandi kanegera mama ndi kalumandi kanegera haya ndi kalumandi kanegera. Wewe kimbaumbau. Singondi la kafwito. Use. Mwanamke huyu sana analetea dharau. Ngoja sasa kumbe anijui. Ngoja sasa ni mwenyewe mazingira kisha.
Ndiyo, kuna ngazi hapa. Ndiyo. Nipande hadi huko juu? Sawa.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana mkuu.
Karibu ukae.
Asante sana. Uliponiambia nipande juu nilipata wasiwasi sana. Kwa sababu kuna msanii mmoja nimewahi kumsikia anasema kama unataka kodi ingia chumbani.
Aya ijilegeke mamlusani kondola. Aya ijilegeke mamlusani konze kapinga koka gwi. Ijilegeke mamlusani kondola. Aya ijilegeke mamlusani kondola nzala yakwawa. Ipinga koka nzala yondaga gwe yondaga pinga koka.
Wewe dalali mapepo una maneno yako ya ovyo unajua wewe.
Nizoe tu ndugu yangu.
Wewe mambo yako bwana.
Ndiyo mkuu.
Sasa sikiliza.
Naam mkuu. By the way, hii sehemu ni nzuri sana. Nimeipenda sehemu nzuri na uwazi mkubwa wa kujiachia namna hii. Nimepapenda sana.
Unajua Mwenyezi Mungu anapokubariki kidogo Dalali Mapipa, unatafuta kaeneo kazuri kakunyonya maisha.
Ndio.
Aka kaeneo kamekaa vizuri kwa ajili ya angalau una stress, una refresh mind. Sasa bwana, nimekuita kwa jambo moja tu. Nataka nyumba. Alafu hiyo nyumba naitaka kwa haraka sana.
Okay.
Hiyo nyumba isiwe uswahilini. Sawa?
Okay.
Nyumba iwe sehemu angalau hamna mikelele, hamna nini, yani akikaa mtu yupo kwenye utulivu, hata kama una stress kidogo, ukikaa ukutani na sauti sauti, ukutani na kelele, ni utulivu. Sehemu ya utulivu sana. Tena nyumba yenyewe ya kukaa msichana au tuseme binti. Nyumba nzuri, sio za uswahilini. Wewe maana Dalali Mapipa nakujua, una maneno sana wewe. Unaweza ukanipeleka hata mtoni wewe.
Unajua mkuu, mwanzo nilijua kwamba labda unahitaji nyumba Dubai, Australia, Jamaica. Unajua mimi ni dalali wa kimataifa. Siku zote nakwambia dalali wa kimataifa, Dalali Mapipa. Sasa sijajua unahitaji nchi gani, kama ni Tanzania au East Africa, Kenya, Uganda, Rwanda, niambie. Unataka wapi kaka?
We Dalali Mapipa, shida yako una maneno mengi sana. Nahitaji nyumba hapa nyumbani Tanzania.
Oh.
Aya ijilegeke mamlusani kondola. Aya ijilegeke mamlusani konze kapinga koka gwi. Ijilegeke mamlusani kondola. Aya ijilegeke mamlusani kondola nzala yakwaba. Ipinga koka nzala yondaga gwe yondaga pinga koka.
Sawa. Unahitaji lini sasa?
Wewe nahitaji kwa haraka sana. Sijui unanielewa? Dalali Mapipa, nahitaji hiyo nyumba kwa haraka mno. Nataka kuna mtu mmoja nimfanyie surprise. Sijui unanielewa? Kwa hiyo
Tena mkuu, una bahati sana. Nina nyumba nyingi sana ambazo zipo sokoni kwa ajili ya kupangishwa.
sawa?
Umesema unahitaji nyumba ambayo haipo Uswahilini, si ndio?
Yes.
Okay. Kuna nyumba moja hii hapa. Unaionaje hiyo?
Ah, pinga koka na ujue miyago nzala yondaga. Ilegeke malusani kondola kena milasi.
Yaani huyu mjinga eti kalewa hapa, amelala tu hapa.
Ilegeke malusani kondola kena milasi. Awaya eh.
Subiri mtamuonyesha huyo.
Ah eh. Eh aya ah eh ah eh aya eh nzala yondaga aya ah eh.
Okay, iko wapi?
Hiyo ipo Masaki.
Iko Masaki.
Yeah.
Basi iko Masaki.
Yes.
Hata hiyo inafaa.
Inafaa?
Ya, mandhari yake ni nzuri, naona ipo kwenye utulivu.
Sawa.
Hiyo yenyewe inafaa.
Kuna kisa kimoja, kuna nyumba moja nimewahi kumpangishia bwana mmoja hivi. Alikuwa anataka kumpangishia mama yake. Na yule mama yake bwana alikuwa na tatizo la, tuseme alikuwa ni kipofu, hawezi kuona. Unajua kitu gani kilitokea?
Aha.
Yule bwana wakati ameenda na mama yake pale kwenye hiyo nyumba ambayo nimepangishia, huwezi amini, kitendo cha kugusa tu ule mlango, kuingiza miguu yake ndani, tayari macho yake akafunguka, akawa mzima.
Wewe Mapipa wewe, wewe Mapipa wewe. Wewe Mapipa wewe.
Kwa hiyo mkuu,
Kwa hiyo yani kitendo cha kuingia ndani macho yakafumbuka.
kuingia ndani tu akafunguka, wa akawa mzima. Huwezi amini hichi kitu ninachokwambia, akawa mzima kabisa.
Wewe Mapipa.
Oh.
Wewe Mapipa wewe.
Afande bwana.
Kwa
Wewe mwanamke, hivi wewe unajitambua au wewe umerogwa? Wewe mpumbavu wa kunimwagia maji mimi wewe.
Mwanamke.
Sasa mwanamke ni naye. Pumbavu. Leo tutagaagaa hapa wewe na mimi mpaka kuna kucha mpaka asubuhi. Mbwa njoo hapa. Come on.
Mapipa, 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 mapipa. Hebu anyway.
Okay.
Nikupe muda gani sasa?
Mkuu, nipatie dakika 45 tu.
45.
Ndio. Nitakupa majibu ya uhakika na mimi utafurahi mwenyewe. Alafu mkuu, pia sio nyumba tu. Mimi ni dalali wa kimataifa. Dalali ambaye nina full package. Au sio bwana? Kuna huyu nani huyu nani ni msanii huyu anajiita nani huyu? Sijui Klam nani? Klam Vivo, Klam Vevo. Klam Vevo na ujanja wake wote. Ananijua mimi. Kuna wakati naenda kushuti sijui South sijui wapi. Wewe unafikiri zile apartment anayefanya huo mpango ni nani? Dalali Mapipa, dalali wa kimataifa. Sijawahi kubahatisha hata siku moja. Anyway, kuna kitu ambacho sija kukwambia mkuu. Sio nyumba tu, sio viwanja. Wakati mwingine kama shemeji akikunyima kidogo nyumba, usipate shida. Niko na mtandao dalali. Dalali Mapipa, mimi niko na mtandao. Umeona hizi simu hizi?
Wewe.
Hii hapa simu ni kwa ajili ya wafanyakazi wa umma. Hii hapa. Hii hapa simu ni kwa ajili ya viongozi mbalimbali. Sawa? Connection zote ninazo. Hiki kiswaswadu sasa ni kwa ajili ya walala hoi hawa boda boda, wabeba zege na watu.
Wewe dalali Mapipa una mambo mengi na maneno mengi.
Hii kazi naipenda. Hii kazi ndio inaniweka mjini, lazima niipende. Na maneno yangu ndio kazi yangu, ndio ugali wangu. Sasa mimi nifanyaje kaka?
Wewe Mapipa. Wewe mimi bwana hivyo vitu vingine mimi nataka nyumba.
Sawa sawa.
Hivyo vingine sihusiki navyo bwana.
Basi nyumba umepata kaka.
Nifanyie kwa haraka sana.
Sawa.
Kwa haraka sana.
Usijali, na kama utahitaji kitu chochote zaidi ya hayo nilokuambia, usisite kuniambia mkuu. Mimi na wewe tena.
Nitakutafuta.
Sawa.
Haya ndugu yangu.
Sawa. Basi mimi nikuache, maanake kuna huyu mmoja ananisumbua sana. Anataka naye nyumba kama wewe, lakini yeye kidogo ya hadhi ya chini. Huyo hawezi kunisumbua. Ngoja nikamsikilize.
Sawa.
Eh?
Hamna tatizo.
Sawa bwana. Ah!
Nazisubiri hizo dakika.
Wewe afande, hata kasoda nimekaa sehemu nzuri kama hii, hata maji.
Wewe.
Nakutania bwana.
Yaani wewe mwanamke unanipiga, yani unanimwagia maji mimi. Nimekwambia njoo hapa.
Wewe mshenzi, niko nahangaika na dada yako hospitalini, wewe unapata hela za kulewa tu. Hivi wewe una akili kweli wewe?
Dadangu,